Sonona, au tunaweza kusema msongo wa mawazo, ni janga ambalo linakuwa kwa kasi sana nchini. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Walatini wanasema Deus Maior Semper, wakimaanisha kwamba daima Mungu ni mkubwa. Basi kwa ukubwa na ukuu wake, zitumieni baraka ambazo amekupatieni katika kuleta maendeleo yenye manufaa kwenu nyote, kuanzia katika ngazi ya familia mpaka taifa kwa ujumla. Tunaishi katika ulimwengu wenye mambo mengi sana ambayo yamekuwa na mabadiliko makubwa tofauti na miaka 20 iliyopita. Ulimwengu wa kidigitali umerahisisha mambo mengi tu katika maisha yetu. Hata hivyo, yapo mengine mengi ambayo huzidi kuangamiza watu wengi sana, tena hasa vijana wa rika la kati. Mei 2 mwaka 2021 nilihudhuria mazishi ya kijana wa umri wa miaka 22 huko Kibaha. Katika maelezo ya wasifu wake ni kwamba alijinyonga kutokana na sonona, yani msongo wa mawazo. Kwa hili inaonyesha wazi kuwa msongo wa mawazo ni janga jipya ambalo linakuwa kwa kasi sana na husababisha vifo vingi ambavyo hutokana na msongo wa mawazo. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya hutuambia ya kwamba afya imewekwa katika makundi kadhaa: afya ya mwili, afya ya akili na afya ya kijamii. Mtu anaweza kuwa na afya njema ya mwili lakini akakosa afya ya akili na akakosa afya ya kijamii pia. Mtu anaweza kuwa na afya njema ya kijamii na afya ya akili lakini akakosa afya njema ya mwili. Na katika hayo, udhaifu wa afya ya akili na afya ya kijamii huweza kusababisha msongo mkubwa wa mawazo na kupelekea mtu kujinyonga kutokana na msongo huo wa mawazo. Afya ya kijamii ni pamoja na mahusiano bora ya mtu na jamii yake. Je, unaelewana vizuri na watu? Mwenendo wako wa maisha unakubalika ndani ya jamii yako? Ikiwa majibu yako ni ndiyo, basi unayo afya njema ya kijamii. Na kama ni hapana, basi ni dhaifu na unapaswa kuiboresha ili iwe katika hali njema na inayoweza kuimarisha afya ya akili ili uepuke suala zima la sonona, yaani msongo wa mawazo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kutumia afya yako ya mwili, akili na kijamii kwa manufaa bora. Watu wengi hujadili kuhusu upweke. Upweke umejadiliwa na watu wengi tangu kale. Wanasaikolojia wengi na wanafalsafa wengi sana wamejadili kila mmoja kwa nafasi yake suala hili. Upweke umejadiliwa kwa mifano ya watu kadhaa waliokumbwa nao na hata wengine kupoteza maisha. Upweke husababishwa na mambo mbalimbali ambapo mojawapo ni afya ya kijamii kuwa dhaifu. Ikiwa wanajamii watakutenga, basi ni wazi kwamba afya yako ya kijamii ni dhaifu, na hivyo huweza kupata upweke na baadaye kukabiliwa na msongo wa mawazo ambao utapelekea kuchukua maamuzi magumu endapo hutaomba ushauri kwa watu wa karibu yako unaowaamini. Hivi karibuni jijini Arusha tumesikia kwamba mwalimu mmoja amejinyonga kutokana na msongo wa mawazo. Ni mawazo ambayo alikuwa akiyawaza kwa muda mrefu sana kutokana na kukabiliwa na madeni mengi. Namna alivyoona kuwa hana uwezo mkubwa wa kuweza kuyalipa madeni yote hayo kwa wakati, basi mawazo mengi yalimjia na akaona ili kukwepa suala hilo ni kujiondoa hapa duniani. Kwa hali hii ni wazi ya kwamba hakuweza kuona njia nyingine yoyote iliyo bora ambayo ingeweza kumwondolea kile kinachomkabili. Basi msongo wa mawazo umekuwa ni tufani jipya ambalo linakuwa kwa kasi sana sasa. Kwa upande wa mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, hasa mahusiano ya kimapenzi au hata wale waliokwisha oana, tumeona wapo ambao huamua kujinyonga kutokana na msongo wa mawazo.
ni kutokana na kudorora kwa uaminifu na kuimarika kwa ubinafsi katika ndoa au mahusiano mengi sana. Kuimarika kwa ubinafsi kumeleta hali isiyo ya kawaida ambayo humfanya mwathirika kujiwa na mawazo mengi sana na hatimaye kuona kuwa njia sahihi ya kuepuka msongo wa mawazo ni kujiondoa duniani. Bila shaka upo ugumu wa kueleza kwa yale ambayo hutukabili kwa watu tunaowaamini, kwani pengine huenda wakatucheka au wakatuona kuwa hatuna thamani yoyote hapa duniani. Basi msongo wa mawazo unazidi kuongezeka na vifo ambavyo hutokana na msongo wa mawazo huzidi kuongezeka pia. Katika ulimwengu huu wenye mitandao mingi ya kijamii, lipo wimbi kubwa la watu kukabiliwa na msongo wa mawazo kutokana na kile ambacho wanakipata mitandaoni. Inawezekana kuwa mitandaoni kuna mafunzo mengi mazuri, lakini huenda mtindo ambao hutumika kuweza kuyawasilisha kwa wengine huweza kuathiri wengine kisaikolojia na hivyo kuwatesa katika msongo wa mawazo. Wingi wa nukuu au semi nyingi ambazo zinatolewa mitandaoni huweza kuwaathiri watu wengi na wakaingia katika dimbwi la mawazo na kuteswa nayo. Msongo wa mawazo husababishwa na vitu vingi tu, ingawa kwa sasa suala la kipato hupewa nafasi kubwa sana. Ni wazi kuwa katika dunia ya sasa kuna changamoto kubwa sana ya ajira kwa watu wengi tu, na hivyo kutokuwa na kipato cha kutosha. Kutokana na suala hilo, kumekuwa na wale wanaojawa na mawazo mengi na kupelekea kuchukua uamuzi mgumu katika maisha yao. Uamuzi mkubwa kwao wengi wenye kuelemewa na msongo wa mawazo ni kujinyonga. Katika hali hiyo hujawa na hofu kubwa sana, iwe ya kushindwa au kuogopa kufikwa na hali au kitu fulani. Hii ni hatari kubwa sana kwa maisha yetu sote. Mfanya biashara mmoja nchini Marekani ambaye alikuwa ni mashuhuri sana katika biashara ya mafuta, aliwahi kufikia hatua ya kupoteza maisha kutokana na hofu na msongo wa mawazo. Alikuwa anakabiliwa na hali hiyo kutokana na wingi wa pesa alizokuwa nazo na kuona kuwa anaweza kuibiwa, kuporwa au kunyang'anywa. Hivyo muda mwingi alikuwa ni mtu mwenye hofu na mawazo mengi sana. Kufika hospitalini baada ya vipimo hakukutwa na ugonjwa wowote ule, na ikabainika kwamba hofu na mawazo mengi vimedhoofisha afya yake ya mwili. Baada ya kupata matibabu ya kisaikolojia akarejea katika afya yake njema kabisa na kuishi miaka mingi tena. Kama angelikosa matibabu ya kisaikolojia, basi huenda angejinyonga tu. Katika maisha yetu sasa yaliyojaa kuigana kwa mambo mengi sana, hupelekea baadhi ya watu kujiona hawana thamani na hivyo kujawa na mawazo mengi. Msongo wa mawazo unakuwa kwa kasi na kuzidi kuimarika, na hivyo kuongeza vifo vitokanavyo na sonona. Tuyafanye maisha yetu yawe yenye furaha itokanayo nasi na siyo itokanayo na wengine, kiasi kwamba wasipokuwepo basi tunajawa na mawazo. Katika ndoa na mahusiano ya kimapenzi yenye malengo, ni vema kuwa na muda wa kuzungumza pamoja na kuelezana yale yanayokusumbueni ili ipatikane suluhu yake. Kutumia muda mwingi kujadili matatizo na changamoto tu huleta msongo zaidi wa mawazo na hivyo huweza kusababisha kuchukuliwa kwa maamuzi yasiyofaa. Wananchi wote wanapaswa kujua au kuelimishwa zaidi kuhusu afya ya akili. Afya ya akili siyo kuifanya akili kuwa na mipango ya kifedha au ya kimaisha tu yenye kulenga mafanikio pekee, bali ni pamoja na uzima na akili yenyewe. Katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo huweza kuibuka katika nyakati mbalimbali pia. Kuamini kuwa afya ya akili ni uwezo wa kuchanganua mipango au mambo yanayolenga mafanikio tu ni matumizi mabaya ya akili hiyo, kwani afya ya akili itampasa mtu pia kuionyesha uimara wa afya yake katika akili hiyo hiyo. Kwa mfano, kusuluhisha jambo kunahitaji afya njema ya akili ya msuluhishaji. Ikiwa msuluhishaji na yeye akiwa na sonona, yani msongo wa mawazo, tutarajie nini katika afya ya akili yake? Ili kuepuka hayo ambayo huweza kuleta msongo zaidi, Ni muhimu sana kuzungumza na watu wetu wa karibu juu ya yale ambayo hutusibu, ili asituletee balaa la kufikwa na msongo wa mawazo na hatimaye kujinyonga kutokana na sonona. Ni matumaini yangu kuwa ewe msikilizaji umepata ujumbe ambao utakupa ufahamu zaidi wa kufanya uchaguzi na kuona ni wapi panastahili kufanyiwa ukarabati ili msongo wa mawazo uondoke katika jamii yetu. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.